Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Anza siku na Bwana kwa neno na maombi. Neno la Mungu li hai, tena lina nguvu. Neno letu la leo tarehe 3 Januari 2024 linatoka katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 39 mstari wa 2 mpaka wa 5. Nalo linasema, Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye akastawi, naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake yule Mmisri. Bwana wake akaona ya kwamba Bwana yu pamoja naye, na ya kuwa Bwana anafanikisha mambo yote mkononi mwake. Yusufu akaona neema machoni pake, akamtumikia. Naye akamweka awe msimamizi juu ya nyumba yake, na yote yaliyomo akayaweka mikononi mwake. Ikawa tokea wakati alipomweka awe msimamizi juu ya nyumba yake na vyote vilivyomo, Bwana akabariki nyumba ya yule Mmisri kwa ajili ya Yusufu. Mbaraka wa Bwana ukawa juu ya yote aliyokuwa nayo katika nyumba na katika shamba. Mpendwa, jifunze. Bwana akiwa pamoja nawe lazima utastawi sana. Jifunze pia kwenye nafasi ulionayo, jitahidi watu wamwone Mungu. Mpendwa, je, wewe Bwana yupo pamoja nawe? Je, wewe hapo ulipo watu wanamuona Mungu kupitia maisha yako? TAFAKARI. Mpendwa, Bwana akiwa pamoja nawe utapata kibali kwa watu wengine pia, kwa kuwa watamuona Mungu ndani yako. Mpendwa, watu wana tabia ya kuiga mtu mwenye tabia njema au mwenye mafanikio fulani. Bwana anapokuweka mahali fulani, jitahidi sana uwe balozi mzuri ambaye watu watatamani kujifunza na kuiga mambo mazuri kutoka kwako. Jitahidi uwe na ushuhuda mzuri utakaompa Mungu utukufu. Maisha yatakayoliinua jina la Bwana daima. Kuna watu watamjua Mungu kupitia maisha yako. Mpendwa, Yusufu alinyenyekea, ndio maana Mungu akazidi kumuinua. Inawezekana Mungu amekuweka katika nafasi fulani ili uwe kiongozi katika nafasi hiyo ndogo au kubwa. Usijione kuwa bora sana kuliko hao walio chini yako. Zidi kunyenyekea mbele za Mungu ili azidi kukuinua na kukupandisha ngazi nyingine. Mpendwa, ukiyatoa maisha yako kwa kumwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, Yesu atakusamehe dhambi zako zote na kukupa uzima wa milele, naye atakuwa pamoja nawe katika maisha yako. Neno letu la rejelea linatoka katika kitabu cha Luka Mtakatifu mlango wa 14 na mstari wa 11. Nalo linasema, kwa maana kila ajikwezaye atadhiliwa, naye ajidhilie atakwezwa. Omba sala hii. Ee Bwana Yesu, naomba unisamehe dhambi zangu zote. Ninatubu kwako sasa. Nimefungua moyo wangu kwako. Ingia ndani yangu sasa. Ninakukiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amina. Mpendwa, ikiwa umeomba sala hii kwa imani, sasa umeokoka. Barikiwa sana mtu wa Mungu, uwe na Jumatano njema. Ni mimi Mwalimu Joyce Yona Makala. Namba yangu ya simu ni jumlisha 255784885 040. Barua pepe ni joyceyona2@gmail.com. Pia napatikana Facebook na YouTube. Ukiandika tu Anza Siku na Bwana unanipata. Mungu akubariki sana. Amina.